Bwana, tunazungumzia mpira, tunazungumzia kabumbu, soka la Kitanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bado niko maeneo fulani hivi ya kijiwe cha Simba Sport Club hapa maeneo ya Charambe Mbagala. Nipo na ndugu yangu hapa, shabiki wa Simba Sport Club. Bwana kaka yangu, habari yako na heshima yako?
Nashukuru sana, habari yangu ni mzuri sana. Mimi naitwa Bwana Salum Seif. Ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Bwana, sawa, neno kindakindaki tunalizingatia sana. Nini expectation yako, nini matarajio yako kuelekea katika mitanangi ambayo sasa hivi ligi zote zimesimama, tunapaangalia Zanzibar ambapo ndo kwenye jambo huko. Nini matarajio yako kwa timu yako ya Simba Sport Club ambayo imetoka kucheza, imetoka kusuluhu pamoja na KMC? Kwa mashabiki wa Simba wanasema ile ni tulipoteza kwa sababu hatukustahili kutoka suluhu na KMC.
Mpira una matokeo matatu. Lazima matokeo yoyote unapoyapata kama mshabiki lazima uyakubali, na timu ina mipango na timu ina management. Kwa hiyo kila kinachofanyika kinaonekana, na mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa sehemu ambayo kila mtu anauona. Kwa hiyo kiukweli kwamba tumepoteza mechi na KMC kwa sababu KMC ni underground, tunaweza tukaita kwamba kama sisi kama tunapocheza kama watu wa Simba na tukaita underground, lakini KMC ni timu ambayo tunaheshimu na matokeo tumekubali kwa sababu tumetoa sare. Lakini tukizungumzia swala zima la mashindano ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni mashindano ambayo tunakwenda kushindana na timu yangu kama Simba Sports Club naiamini kwa sababu ina mipango ya kuweza kutuletea kitu mwaka huu, tukiachilia mbali ubingwa huu wa Tanzania, bado tuna klabu bingwa, tunacheza nje ya nchi na tunacheza klabu bingwa mashindano mbalimbali ikiwemo mashindano ya Mapinduzi. Ninaamini timu itakaa vizuri na tutapata matokeo.
Kwa kiwango lakini kinalizisha cha wachezaji wako.
Kiwango kulizisha ama kutokulizisha, mwalimu ndo anajua, kwa sababu nina mwalimu mzuri na mwalimu tunamwamini na tumempa timu ile kwa kumwamini. Kwa hiyo tunaamini kwamba kiwango kitakaa vizuri hata kama kinasuasua, lakini bado kiwango tunacho na tutaweza kuweka vizuri kwa wakati wote kuanzia hivi sasa.
Sawa, wakati wote kuanzia hivi sasa. Tumesikia sikia huko mitandaoni na huko ambapo watu wanazungumza kwamba Yanga mara wanamtaka Clatous Chama, mara wanamtaka Msuva, mara wanamtaka nani, lakini Simba hatujasikia chochote mpaka sasa hivi, kwa sababu tunaelekea kwenye dirisha dogo. Wengine wanasema bwana, inawezekana Manzoki, inawezekana nani. Wewe kwa upande wako ungetamani au unahisi kuna kitu gani kitakachokuja, au mmeridhika na wachezaji ambao mnao hivi sasa dirisha dogo hilo lipo barazani?
Kwanza kabisa lazima washabiki wa Simba tuwe na kumbukumbu kwamba kila usajili unapokuja unapotokea katika nchi ya Costa Chama anakuwa anatangazwa Yanga, lakini mwisho wa picha anachezea Simba. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kiukweli tunalitambua na ndio msemo wao wa wapinzani wetu, kila baada likifunguliwa dirisha, Chama mchezaji wao, mchezaji wao, mchezaji wao, mchezaji wao, mwisho wa picha anachezea Simba. Kwa hiyo kwa sisi masikioni sio jambo geni, kwa hiyo ni jambo la kawaida. Na tukiangalia kikosi kizima cha Simba kama ulivyoniuliza kwamba tuna ni nini kifanyike, nani nani akae, nani akae, hii sasa hivi tumemwachia kocha. Simba ni klabu kubwa ambayo ina confidence nzuri na ina mwalimu mzuri. Kwa hiyo ninaamini kwamba nafasi akipewa mwalimu kutafuta watu ambao sahihi ambao wanataka kufanya nao kazi, basi Simba itakaa katika kiwango chake na mwalimu ataleta wachezaji wazuri kuliko ambao sisi tunawafikiria kutoka kichwani kwetu.
Sawa, umesema kila mwaka, kila msimu Yanga huwa wanatangaza Chama Chama Chama, lakini kule kuna kuwaga na kidogo, kuna amani kidogo, mambo yanaendelea vizuri, lakini kipindi hichi imekuwa labda wanajipa asilimia nyingi zaidi kutokana na hii sintofahamu ya Chama, Clatous Chama kuwekwa pembeni. Hilo halikutishi?
Sisi Simba ni kubwa kuliko Chama. Kuondoka kwa Chama, kubaki kwa Chama, bado Simba itakuwa itaendelea na itafanya vizuri. Kwa hiyo sisi hatuwezi kustuka eti kwa sababu Chama anakwenda Yanga au Chama anakwenda timu nyingine. Walikuwepo watu pale, walikuwepo kina Kibadeni pale, walikuwepo kina Okwi pale, wamepita, lakini bado Simba sasa hivi tumeshika nafasi ya mpaka juzi unawasikia kwamba tumechaguliwa kucheza klabu bingwa ya dunia hii ya kombe la dunia la vilabu Ambayo tunategemea kucheza hapa mbele. Kwa hiyo ina maana Simba bado kubwa kuliko Chama. Kwa hiyo swala hilo sisi haliwezi likakutisha hata leo akiondoka tunampa mkono wa kwaheri, lakini bado Simba itabaki kuwa kama Simba na kufanya vizuri kama kawaida yetu. Hatuwezi kukosa kufanya vizuri eti kwa sababu ya kuondoka kwa mchezaji mmoja.
Kwa hiyo kwenye dirisha dogo tutegemee mambo makubwa zaidi.
Kwenye dirisha dogo tutegemee mambo makubwa zaidi kwa sababu tunaye mwalimu mwenye experience nzuri, mwalimu mzuri, mwalimu ambaye anaijua timu. Na mimi nilikuwa nafikiria kwamba tumpe muda mwalimu sasa aitengeneze timu. Kwa hiyo na kama mashabiki naomba wana Simba tutulie, tumwachie mwalimu usajili atengeneze timu tufurahi.
Amewasitisha baadhi ya wachezaji ambao hawakuchaguliwa kwenye timu zao za taifa. Amemwambia kwamba mtabaki kambini na mambo yataendelea kama kawaida. Achilia mbali kipindi kilichopita, makocha waliopita, walimu waliopita walikuwa kipindi kama hichi, watu wanaitwa kwenye mechi zao za timu zao za taifa, na wengine itabidi napewa likizo ili wale warudi tujumuike kwa pamoja. Hii picha ya huyu inakupa picha gani kuelekea huko mbele?
Hapo sasa ndio tutaamini kwamba tuna utofauti wa makocha waliopita na huyu. Huyu sasa ni kocha bora kwetu kwa sababu anajua anachokifanya. Kwa hiyo tuamini kwamba tunakaa vizuri mwaka huu kuliko miaka yote iliyopita.
Kabisa.
Kabisa.
Kuliko miaka yote?
Kuliko miaka yote iliyopita.
Lakini kwenye mtu akifanya baya pia ana zuri yake, akifanya 10 basi mawili atakuwa kuna mazuri. Una miss kitu gani kutoka kwa Mr. Objective Robertinho?
Robertinho hatuwezi kusema kwamba ametufanyia vibaya. Amecheza mechi 19, ameshinda mechi 17, ameshinda mechi 16 nafikiri, amesuluhu moja, amesuluhu mbili, amefungwa moja. Kwa hiyo kiukweli kwamba ametufanyia kile ambacho alistahili kufanyia kipindi ambacho tupo naye, na tumempa mkono wa kwaheri, na alistahili kweli kupewa mkono wa kwaheri kwa matokeo tuliyopata. Kwa hiyo yote kwa yote tumebadilisha kocha, tupo katika system nyingine sasa, tunajipanga kivingine kuingia kwenye mashindano mengine.